Wakati wowote uko na Mungu na uko na madhabahu yako, yeyote anayepigana na wewe anapigana na Mungu wako, sio wewe. It is not by your strength, kwa nguvu zako utachoka. Mungu anamwambia Abimelech, you are sinning against me. The man is my prophet. Kumbukeni ile kitu niliwafundisha. Nikawaambia, if you have a covenant business, the business is not yours. Altar business, covenant business, the business is not yours. It belongs to your God. So it is your God who provides finances for your business. It is not your bidii. Ni bidii ya madhabahu yako na Mungu wako kufungua milango ya kifedha kwa ajili ya biashara yako. Lakini wengi wetu tunafanya bidii sisi wenyewe. Na tukishafanya bidii tunaenda kwa Mungu, sasa hii ndio sadaka yangu. Mungu naye anajiuliza, na hii umetoa wapi? Sababu mimi sijahusika hapa. Anamwambia Abimelech, you are sinning against me. Rudisha huyu mwanamke, maana huyu mwanamke ni mke wa mtumishi wangu. Je, ikiwa madhabahu yako iko na nguvu na mtu anapambana biashara yako na amefanya ukora akaenda na pesa, si Mungu ako na uwezo wa kumwambia regesha pesa ulizoiba, maana ni za mtumishi wangu. Regesha shamba unayopokonya huyu. Hiyo ndio maana saa zingine nasikianga namwambia mama mzee kwamba wacha nitume watu waende wamsumbue huyo mtu ambaye anakupokonya shamba. Na natuma kweli, unatuma tu, unachukua magonjwa ya arthritis kwa magoti ya nyanya, unapelekea mtu mwenye kumsumbua na shamba. Anaugua magoti na miguu, akikaa hospitalini miezi mitatu na anaota ndoto moja, akifukuzwa na burukenge kwa hilo shamba, anatoka na beba kila kitu anaenda zake. Piga makofi hata kama umechukua shamba la mtu. Niliwaambia, nimesikia Pastor Billy akiwa anasema relax.